Wa Mungu ilikuwa ikisema maombi ya mtu anaifahamu Injili ni kama bomu la nyuklia kwa adui, si ndio? Kwa hiyo wewe sio mtu wa kama kawaida, si ndio? Wangapi wanajua kwamba wenyewe sio watu wa kawaida? Hebu jipigie makofi tena kidogo. Yaani kwenye hizi dakika 10 tulizonazo inatakiwa ujipigie makofi kweli kweli. Naweza nisisimame tena hapa, kwa hiyo hakuna mtu atakuja tena kukwambia ujipigie makofi. Amen. Jipigie makofi tena. Mchungaji, jipigie makofi. Unajua iko hivi, kama ulikuwa hujawahi kufahamu, usisubiri mtu mwingine akupongeze au akusifie kwa kazi unayoifanya, si ndio? Wakati Mungu anaiumba mbingu na nchi, hakukuwa na mtu mwingine wa kuweza kumsifia. Alichokifanya yeye alisema na iwe mbingu, na iwe nchi, na iwe ardhi. Afu akasimama akasema, ha, kweli tazama inapendeza. Umeona, alijisifia mwenyewe kwanza. Kwa hiyo ili mimi nikusifie au nione wa maana, lazima wewe kwanza uanze kujisifia na ujione ni wa maana. Amen. Jipigie makofi kidogo. Naomba tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari. Hii sura yote ni nzuri, lakini nimechagua mistari baadhi kwa sababu ya muda. Tunaanzia mstari wa 9. Amen. Ngoja tuanze kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Asema nani? Bwana. Asema nani? Bwana. Natamani twende kwa pamoja. Utashangaa nimesema tumalize, amesimama mhubiri mwingine, si ndio? Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mstari wa 10 nasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure. Halitafanya nini? Halitafanya nini? Halitafanya nini? Nataka wote tuongee. Halitafanya nini? Sema halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Bali litafanyaje? Nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Nalo litafanyaje? Tumeelewa vitu kadhaa hapo, si ndio? Ya kwamba mawazo ya Mungu si kama mawazo ya nini? Mwanadamu ana mawazo yake, lakini pia Mungu ana mawazo. Alafu Mungu anaweka wazi, anasema mawazo yangu si kama mawazo ya wanadamu. Kitu cha kwanza tumekipata katika Isaya hicho. Jambo jingine anasema neno lake anapolituma halitarudi nini? Neno lake anapolituma halitarudi nini? Huu mstari unakazia yale yaliyoanza, ya kwamba mawazo yangu si mawazo ya mwanadamu, ila litafanya nini? Jambo lile nililolituma likafanya nini? Likafanya. Haya, twende. Wakati Mungu anaiumba mbingu na nchi alitumia nini? Alitumia nini? Kwa hiyo mbingu na nchi ni nini? Ni neno. Tuko sawa? Tuko sahihi? Hebu jipigie makofi mpaka hapo. Haleluya. Sema Yesu. Sema Yesu. Nisaidie kuelewa. Sema Yesu. Nisaidie kufahamu. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa kunisaidia kufahamu. Now, alipoiumba mbingu na nchi alitumia neno, si ndio? Haya, twende kwa haraka. Alikaumba vitu vyote, alitumia nini? Akaenda kumuumba mtu ninayeongea na wewe. Akaenda kumuumba nani? Alipomuumba mtu alitumia nini? Neno. Alipomuumba mtu alitumia nini? Kwa hiyo mtu ni nani? Mtu ni nani? Mtu ni neno. Mawazo ya Mungu si kama mawazo ya wanadamu. Hebu twende sawa, tutaelewana. Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe ni neno. Biblia inasema hata lituma neno langu na likanirudia nini? Kwa hiyo wewe kutuma duniani ni Mungu amelituma nini? Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananisikiliza? Hebu jipigie makofi kwanza. Sema Yesu. Asante. Sema Yesu. Asante. Wakati tunaendelea kujifunza, kama unasikia maumivu, hebu mruhusu Roho Mtakatifu atatue hilo tatizo, si ndio? Tusiwaze vitu vingine vyovyote. Sema Yesu asante. Yesu asante. Kwa hiyo wewe nimesema wewe ni neno. Wewe ni nini? Neno. Ni neno ambalo Mungu amelituma duniani. Mawazo yake sio kama mawazo ya wanadamu. Pengine walijifikiria wewe ni mtu wa kama kawaida. Wewe sio mtu wa kama.
Kwa hiyo mvua inaposhuka kwenye ardhi, take imagine, chukua picha, chukua mtazamo. Hapo kwenye majani hapa inawezekana walilima na kupalilia, si ndio? Hakuna kitu hapo chini. Hakuna nini? Lakini mvua inaposhuka hapo kuna vitu vinafanya nini? Kuna vitu vinaota. Sasa wewe ni mfano wa ardhi iliyoko kando kando ya maji mengi, si ndio? Amekufananisha na mtu aliyepandwa katikati ya kando ya maji mengi, si ndio? Wewe ni neno la Mungu aliyolituma duniani, halijaja bure bure. Wewe haujaja duniani, haujaja duniani, lakini Mungu amekuagiza ufanye kitu duniani, si ndio? Na unapokuja duniani haujaja duniani tu kiasara, lazima utafanya jambo. Amesema hataliagiza neno lake na likarudi bure. Ametumia neno lazima. Unajua hii ni kanda maalum, si ndio? Hatubembelezaji, tunafanyaga vitu lazima. Vitu vinavyofanywa lazima ni lazima vifanyeje? Sasa Mungu na yeye hapo alitumia ka lazima kidogo, si ndio? Alisema lazima litafanya nini? Lazima litafanya jambo. Kwa hiyo haujaja duniani kama mtu wa kawaida. Wewe ni neno la Mungu lililoagizwa likafanye jambo. Hautamrudia Mungu bure bure. Jipigie makofi glory. Jipigie makofi glory. Amen. Mhubiri amewafundisha maombi ya mtu anaifahamu Injili ni kama bomu la nyuklia. Ukijitambua wewe ni nani na ukaenda sawasawa na mafundisho, wewe hautakuwa mtu wa kama kawaida, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida, si ndio? Now Biblia hainiambii kuna sehemu ambapo walikaa watu wakafanya maombi ili Yesu aje duniani kukukomboa wewe, kwa sababu ni mission halisi na ni jukumu la Mungu kumtuma Yesu kulikamilisha lile neno alilolituma likafanye kazi, lisirudi nini? Lisirudi nini? Kwa hiyo wakati mwingine unafikiri ni juhudi zako au ni bidii zako zinakusababisha mpaka sasa hivi wewe uko salama. Hakuna. Kuna mtu ananielewa? Ngoja niongee kitu kigumu ambacho wapendwa hawataki kukisikiliza. Usifikiri kwa kuomba kwako au kwa kufunga sana au kwa kutoa sana ndio kuna kusababisha sasa hivi uko salama. Nao, umenielewa? Sijasema kufunga kuomba ni vibaya. Tumeelewana? Lakini ni jukumu la Mungu kufanya wewe ufanye kila alichokuagiza kufanya duniani. Amen.